Yaani elimu ya watu wazima, elimu nje ya mfumo rasmi na elimu maalum, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, kwa ujumla zote ni elimu msingi, zikikaa kwa pamoja, zikaimarika kwa pamoja, watoto wakapata ujuzi, watu wazima wakapata ujuzi, ujuzi ule ndio tunasema umahiri ule sasa ulioongezeka ndio elimu inakuwa bora. Ni ujumla wake, is the totality of it. Sasa serikali ndio maana tulielekeza sekta zote zisimame imara kuhakikisha kwamba utendaji kazi wa elimu katika ngazi mbalimbali na idara mbalimbali unaimarishwa ili kuhakikisha kwamba katika serikali ya awamu ya sita utekelezaji wa elimu unakuwa bora, imara, na elimu inakuwa imara katika sekta na idara zote. Na yeyote yule atakayeanza kututenga tenga kwenye idara tutamchukulia hatua. Sasa ndio maana nikasema tuitane sasa wale wa elimu ya watu wazima, elimu nje ya mfumo rasmi, elimu maalum, tutafakari, tuwekeane mikakati, tupange, tukitoka hapa tukimbie mbio kuhakikisha kwa vyovyote vile elimu inakuwa bora na tunasimamia vizuri utekelezaji katika sekta yetu. Ndio maana tukaitana. Serikali imekuwa ikifanya kazi kubwa sana kuimarisha elimu ya watu wazima, ya mfumo rasmi na elimu maalum. Ndio maana mmeshuhudia hivi karibuni serikali itoa bilioni 10.7 ili kuwajengea watoto wetu wenye mahitaji maalum mabweni 50 katika shule zao na kujenga uzio kwenye maeneo hayo. Lengo ni kuimarisha sekta hii ya elimu hii kuhakikisha kwamba inasonga mbele vizuri. Lakini nimeshuhudia vile vile serikali imefanya kazi kubwa ya kutoa takriban bilioni 4.3 ili kuweza kununua vifaa visaidizi vya watoto wetu wa elimu maalum katika jumla ya shule za msingi 497 na za sekondari 55. Lengo ni hilo hilo, kuimarisha maeneo haya yaliyo muhimu katika kuboresha elimu maalum. Na serikali kwa makusudi ikaamua kutoa miongozo ya wanafunzi wote wasichana wanaoikosa shule ama kuacha shule kwa sababu mbalimbali zile warejee. Kwa wasichana warejee kupitia vituo vyetu vya elimu ya watu wazima. Na sasa hivi takriban nadhani tumerejesha, takwimu zinaonyesha takriban wanafunzi wa kike waliorudi 10,100. Haya ni mafanikio makubwa sana.